In these 68 days, Honorable Magistrate, my advocates
Mawakili wangu hawa wamekuja kunitembelea gerezani ili tushauriane namna kupigana.
have come to visit me in prison in order to advise one another on how we can fight against these charges.
Hawajaacha kuja mahakamani,
They've never stopped coming or attending, or rather visiting me in prison.
hawajaacha kuja magereza, na muda wote ambao wamekuja katika hizi siku 68
And all the time that they've been coming, in these 68 days,
hawajaruhusiwa
they've never been permitted
kuniona na kuwasiliana na mimi in confidence.
to see me and to communicate with me in confidence.
Hawajaruhusiwa kuonana na mimi na kuzungumza na mimi kwa faragha.
They've never been permitted to meet me and talk to me in private.
Kitu ambacho kimetokea, mheshimiwa, ukiingia kwenye gereza kuu la Ukonga unapopita reception na kachumba kulia kwako,
Something, what has happened, if you go to Ukonga prison, once you pass the reception, there is an empty room on the right side, and this small room is divided, is partitioned
hapo kachumba kamegawanywa mara mbili, kamegawanywa na ukuta wa kioo,
with a mirror wall, a glass wall.
ukuta wa kioo. Kwa hiyo wanapokuja wanasimama nyuma ya kioo upande wa reception, reception iko nyuma yao,
So once when they come, they have to stand behind the glass on the reception, which is behind them, and then I stand on the other side of the glass wall.
na mimi nasimama upande mwingine, tunawasiliana kwa simu
So we communicate by phone
na mawakili, tunawasiliana kwa simu.
with advocates. We communicate by phone.
Hakuna fursa ya kubadilishana nyaraka, na mimi na manyaraka mengi sana.
There's no opportunity to exchange documents, and I have many documents with me.
Hakuna fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti.
There's no opportunity to write anything because there's no table to sit and write, there's no chair.
Tunazungumza kwa simu.
We have to talk everything through a phone line.